Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akifanya mikutano ya hadhara ya kupinga ushindi wa mwaka 2022, ushindi ambao uliweza kukabidhiwa chama cha Kenya Kwanza kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akikataa ama kutokubaliana na matokeo ya uchaguzi huo, akiamini ya kwamba katika uchaguzi huo kuliweza kuwa na udanganyifu, na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuapa kupinga uongozi huo wa Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kuwa umeweza kusababisha gharama ya maisha kuwa juu. Na kupitia ukurasa wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wa Twitter ameweza kuweka habari hizi ya kwamba siku ya leo ataweza kutangaza na kuelekea katika eneo la Migori ambapo wataweza kuwa na maandamano. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, na haya yote yanajiri siku chache ama saa chache zilizopita baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutojibiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kutokana na madai ambayo aliweza kuomba yaweze kutekelezwa chini ya siku 14, ambazo siku 14 hizo zimeweza kukamilika. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga naye ameweza kuapa ya kwamba ataweza kumtambua Mheshimiwa Rais William Ruto kama mkuu wa taifa hili la Kenya, huku akiwahakikishia Wakenya ya kwamba muungano wake wa Azimio la Umoja utaendelea kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa ujumla hadi kipindi ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuondoka madarakani. Ila baadhi ya Wakenya katika mitandao ya kijamii hawajaweza kuridhishwa na jambo ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wake wa Azimio la Umoja unaofanya hivi sasa, hasa wakati huu ambapo gharama ya maisha iko juu. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu swala hili? Ni sawa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aendelee kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.